Katika sheria hiyo ya kuanzishwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaeleza namna ya kuwapata wajumbe wa tume hiyo. Zamani rais alikuwa anateua wajumbe, lakini sasa hivi kwa sheria hiyo wajumbe itabidi waombe. Yaani hata Iringa huku kama una sifa wewe omba, wajumbe waombe. Kutakuwa na kamati ya usaili chini ya mwenyekiti jaji mkuu akisaidiwa na jaji wa Zanzibar. Kutakuwa na katibu wa tume ya utumishi wa mahakama. Watu wataomba majina yale yanafanyiwa usaili, yanapendekezwa kwa ajili ya uteuzi. Hayo ni mabadiliko makubwa sana. CCM oye! Sheria hiyo inaeleza namna ambayo mtu umemteua, namna ya kumtoa. Zamani ulikuwa unaweza ukamtoa, sasa hivi hapana. Kuna mchakato wake kupitia kamati mpaka wajiridhishe ndio atoke. Wanataka kitu gani hawa? CCM oye! Sheria ya pili ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sheria hii, jambo la kwanza, inaeleza kwamba uchaguzi utasimamiwa na watumishi waandamizi wa umma na sio wakurugenzi kama zamani. Sheria hii inaeleza pia hakuna kupita bila kupingwa. Wanataka nini hao? Utasikia tumechoka sisi watu kupita bila kupingwa. Nani kakwambia watu watapita bila kupingwa? Utasikia sisi tumechoka watu engua engua. Nani kakwambia watainguliwa? Utasikia na kesho watakuja hapa, hatuwezi kuingiza timu sisi, tumechoka uchaguzi kusimamiwa na wakurugenzi. Nani kakwambia utasimamiwa na wakurugenzi? Kimsingi hawana hoja. Mabadiliko yamefanyika, uchaguzi utafanyika.